And residents of Matulo Ward in Webuye East constituency are living in constant fear due to ongoing security issues which are allegedly being caused by a group of local youth. This has led to growing concerns among the community. The local community is grappling with a sense of insecurity, with some reports linking the violence to a gang disrupting local events and public gatherings. Our reporter Felix Wanjala now reports.
At the funeral of Madam Mila Mtambo, a prominent educator and former principal of several secondary schools in Bungoma County, stakeholders from various sectors gathered to pay their respects and tributes to the family.
Wanachama wote wa Webuye Teachers Welfare tunatuma rambirambi zetu za dhati kwa bingwa Mtambo kwa kumpoteza mke wako.
However, tensions arose during the morning ceremony as it was reported that a group of youths continued to disrupt the funeral proceedings, creating difficulties for the event coordinator in managing the event smoothly.
Papa nabo khabachepakasya polisi yo, si hatutaki waharibu matanga ya mwalimu. Alafu wengine tutulie, bandu bosi basima khupana nono bamayi bano bemilisi.
Asante.
Sawa.
Asante sana. The rate of injustice that is happening around this place is beyond compare. Na sisi tunaitisha wale viongozi wako hapa. Nimeona MCA wetu amekaa, viongozi wakubwa wakubwa wa serikali wako hapa, wengine watakuja baadaye. Kindly let us stand by the truth.
Educational leaders from the region voiced concerns over the effectiveness of local security agencies, including the Directorate of Criminal Investigations (DCI), accusing them of failing to ensure the safety of the public during such sensitive occasions.
To stop this kind of insecurity that we are losing lives che bana befwe. Nefwe as a country we have a sick mentality khubera even up from the top to the bottom we have lost trust in our DCI. Bandu bano bakwa bungalita. That is why we hear a lot of cases happening in our country.
Omi viongozi mwabone sibala nende hali nefwana khwacha khuli the next 3 years bana bindu bikhafwana biriena nono omusasi akenda nabola lesi ali nomwana omwana afwana ari bandu balarera kumusango mu area.
Robert Wanyonyi, the Director General of Tandao TV, called on the officer commanding station OCS in Webuye to guarantee the public safety, claiming that the local security forces were not adequately fulfilling their responsibilities.
OCS Webuye, tafadhali weka usalama kwa watu wa Webuye, manake tumekuja hapa tumeona kama still we exist with some groups wanajiita sijui Landimawe ama nini. So whoever sponsored those people to come here and try to harm the mourners, shame on you, because we have cleared them and we have taken care of our own security, because polisi wanaonekana ni kama wanalegea.
Wanyonyi also stressed the need for the government to provide better protection for the citizens, emphasizing that this was their legal right.
Webuye residents must be secure, manake wanakaa kwa serikali ambayo iko na kwa hivyo hawatakani kukaa wakiogopa makundi ya vijana ambao wanatembea wakijionyesha kwa matanga. Nasema kwa hao vijana poleni, manake wengi wenu mshaumizwa because you came badly in a funeral.
Political figures attending the funeral largely avoided discussing the security issues at hand. Instead, they shifted their focus to campaigning for the 2027 elections, with some struggling to effectively communicate their policies.
Kwa hivyo tunasema muko mnaumia wakati wa mbunge ambaye yuko saizi, so hiyo inaonyesha ya kwamba ile mbunge ambaye yuko ni mbunge wa maumivu. Inabidi tulete mbunge ambaye ataleta uponyaji na kuinua maisha ya watu wa Webuye Magharibi.
Unajua hii siasa ya Webuye West hatutaki tuendorse mtu, na hakuna mtu mwenye atasimama mahali aseme mimi ni endorse mtu fulani. Bandu bano bapanesa mpaka mwisho, alafu tujue nani ndio ndovu hapa, si ndio? 2027 itangazwa.
Grace Sundukwa, the ward representative for Sitikho, took the opportunity to urge local member of parliament Dan Wanyama to step in and ensure that Lugulu Girls Secondary School received their Form 4 exam results.
Kusaba Mheshimiwa Dan, kwa shule yetu ya Lugulu Girls babana sabanyoleka majibu tawe. Lugulu Girls being our national school, na mala sikulu sya bakhana nisho khwikhoyela Bungoma County. Mheshimiwa, tusaidie hapo, majibu itoke ili pia watoto wetu wenye wanatamani kujoin Lugulu Girls wasikufe roho. Shenesho sikulu syongene nisho khwikhoyela.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.